Mkurugenzi mkuu wa mamlaka ya maji ZAWA, Dr. Mustafa Garu, amewanasihi wananchi kutunza mazingira na vyanzio vya maji ili viweze kuwanufaisha wananchi wote licha ya kuwepo kwa changamoto mbalimbali zinazoikabili sekta hiyo. Tujiunge na mwandishi wetu kwa taarifa zaidi.
Rai hiyo ameitoa wakati wa ziara ya kuangalia uzalishaji wa maji uliowajumuisha watendaji wa mamlaka ya maji na usafi wa mazingira ya Arusha RUWASA walipotembelea maeneo ya vyanzio na visima vya maji katika maeneo tofauti. Ndugu Garu amesema ZAWA ipo katika kutimiza ahadi yake ya kuwatumikia wananchi kwa kuwapatia maji safi na salama na kuwataka wafadhili wa wadau wengine kuunga mkono katika kuimarisha sekta hiyo ili waweze kuwanufaisha wananchi kwa kuwapatia maji safi na kwa ya uhakika.
Sasa wananchi tunawaambia kwanza jitihada ndo hizi, lakini vile vile natoa wito kwa wafadhili mbalimbali kwa kuchangia katika masuala hiyo, wanakaribishwa ili tuone tunashirikiana kwa pamoja, kwa sababu mpaka hivi sasa hivi huduma yetu hii si ya kibiashara, imewekwa ili kuweza kuwasaidia wananchi wote. Kwa mfano hata hiyo kuchangia inakuwa serikali inabeba mzigo mkubwa zaidi, asilimia 65. Kwa hivyo wananchi wafahamu hivyo, hizo ndo jitihada zenyewe, na huduma yetu imewekwa sio ya kibiashara, ili sote kwa pamoja tushirikiane tuone kuwa tunamaliza tatizo hili moja kwa moja.
Mkurugenzi mtendaji mamlaka ya maji safi na usafi wa mazingira ya Arusha, Bibi Rusi Koya, amesema mamlaka zote mbili zimelenga kufanya kazi kwa pamoja, hivyo zinahitaji kupewa ushirikiano na wananchi ili kuona sekta hiyo inanufaisha vizazi viliopo na vijavyo.
Hii ni nzuri, maji mazuri, lakini kule inakuanzia kumeshavamiwa, basi ni tatizo. Lakini kwa juhudi za pamoja tushirikiane wote, wananchi, viongozi wetu na sisi wataalamu, tutaweza kuhifadhi vizuri vyanzo vyetu vitusaidie.
Watendaji wa mamlaka hizo mbili za maji ZAWA na ARUWASA zimetembelea katika kisima cha maji Matemwe, tangi la maji Machui pamoja na chemchemi ya maji iliyopo Mwanyanya. Nikiripoti Shadia Mohamed, ZBC.